Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya habari ambazo zimegusa hisia za watu wengi sana huko mitandaoni ni hii habari ya mwanafunzi wa chuo kikuu. Huyu ni mwanafunzi wa sheria LLB chuo kikuu cha Mzumbe ambapo kipo ambalo tawi liko mkoani Mbeya. Mwanafunzi huyu ni mwanadada anayefahamika kwa jina la Shairose Mahende Mabula mwenye umri wa miaka 21, ambapo taarifa zake zimesambaa mitandaoni baada ya tukio la kutisha ambalo limemkuta mwanadada huyu mpaka kupelekea kupoteza maisha baada ya kutekwa. Na baada ya hapo ni kwamba binti alipelekwa sehemu ambayo ilikuwa haijafahamika, lakini huko amepitia mateso na baadaye mwili wake ukaja ukakutwa ukiwa umekatwa vidole na ukiwa unateketea kwenye moto. Kwa habari ambazo tumekutana nazo ni full detail. Hapa tuko na detail nyingi sana kuhusiana na kifo cha binti huyu, ambapo unaambiwa kwamba alitekwa na kuteswa kikatili huku watekaji wakiwa wamemtumia baba yake video za mateso ya binti yake wakidai pesa ili waweze kumwachia. Kwa mujibu wa baba mzazi, amefunguka kwamba watekaji hao walimtumia video ya mateso ya binti yake wakiwa baada ya kumpigia simu na walikuwa wanataka kiasi cha fedha, ambapo inasemekana kwamba kiasi ambacho kilichokuwa kinahitajika ni milioni 200. Lakini pia vile vile ni kwamba baada ya kutumwa kiasi hicho bado hali haikuwa nzuri kwa binti huyo, sio kwamba labda aliachiwa. Ndipo hapo wakaja kupata taarifa kwamba binti huyu mwili wake umekutwa katika kibanda ambacho kilikuwa kinateketea na moto, huku mwili huo ukiwa hauna vidole na baadhi ya majeraha mengine ambayo yalikuwa yanaonekana.
We got a long ride ahead, need to leave.
Kwa mujibu wa habari na peji mbalimbali zilivyoripoti huko mtandaoni, kuna peji hapa ameandika kwamba alitekwa na kuteswa kikatili huku watekaji wakimtumia baba yake mzazi video za mateso ya binti huyo wakidai kiasi cha fedha milioni 200. Lakini pia tamaa za watekaji hazikukoma, walichoma mwili wake moto kwenye vibanda vya Nane Nane na kukatisha maisha yake akiwa bado na ndoto kubwa maishani.
We are one, and like you, I wanna see the world.
Habari zaidi kuhusiana na tukio hilo ni kwamba baba mzazi na yeye pia ameeleza kuhusiana na kifo cha binti yake. Ameeleza kwa masikitiko makubwa jinsi hali ilivyokuwa mpaka kupelekea binti yake kupoteza maisha. Nataka hapa nikuelezee baadhi ya vitu ambavyo baba mzazi wa binti huyo alivyoeleza kuhusiana na kile ambacho kimemkuta mwanaye.
The long road we crave for a ray of sunshine.
Kwa mujibu wa taarifa hapa zimeandikwa kwamba watekaji kabla hawajamchoma moto mwanangu waliomba niwatumie pesa ili wamwachie. Watekaji walinipigia simu kwamba unamfahamu mtu fulani ambaye ni mtoto wangu, aliniuliza, nikasema namfahamu, wakasema hivyo. Tumemchukua binti huyu tunaelekea naye maeneo ya kuelekea Tabora. Nikasema tatizo ni nini? Wakaniambia kwamba watatoa taarifa baadaye. Baadaye wakatoa taarifa kwamba wanahitaji kiasi fulani cha pesa. Baada ya hapo wakanirushia klipu ya video ya mateso ya mtoto wangu. Basi nilipeleka kuwapatia kiasi hicho kidogo cha pesa ili angalau mtoto wangu apunguziwe maumivu. Dr. Mabula Mahende alikuwa akielezea jinsi alivyopigiwa simu na watu waliokuwa wamemteka binti yake aitwaye Shairose Mahende mwenye umri wa miaka 21.
I wanna feel the love. Yeah, I'm
Lakini pia inadaiwa kwamba baadaye binti huyo aliuawa na kuchomwa moto huko mkoani Mbeya. Inaelezwa kuwa Shairose alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Mzumbe Ndaki ya Mbeya, kitovu cha sheria. Jeshi la polisi mkoani Mbeya limesema kwamba linaendelea na uchunguzi wa kina na wa kisayansi kuwabaini wahusika wa tukio hilo. Habari hiyo imetangazwa moja kwa moja na ITV Tanzania.
Dreaming of my whole life. We got a long ride.
Lakini pia vile vile jeshi la polisi limetoa taarifa rasmi kuhusiana na tukio hilo. Unaambiwa kwamba mauaji ya mwanachuo Mbeya, jeshi la polisi wamefunguka. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linaendelea na uchunguzi wa tukio la mauaji aliyekuwa mwanachuo wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Mzumbe Ndaki ya Mbeya, kitovu cha sheria, anayefahamika kwa jina la Shairoz Michael Mabula mwenye umri wa miaka 21.
The night away. Now we are one.
Taarifa ya kamanda wa polisi mkoani Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Kazunga anaeleza kwamba Septemba 14 baba mzazi wa marehemu Dr. Michael Mabula alifika kituo kikuu cha polisi Mbeya na kutoa taarifa za kupotea kwa binti yake, na mnamo Septemba 16 usiku walikuta mwili wa binti huyo ukiwa unateketea kwa moto mtaa wa Moravian kata ya Isyesye baada ya kupokea taarifa ya ajali hiyo ya moto, ambapo askari walifika eneo la tukio na kukuta kibanda kinateketea kwa moto.
Halfway there, we're keeping focus on that. Maybe
Kamanda anasema kwamba mwili wa marehemu ulichukuliwa na kuhifadhiwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya baada ya uchunguzi wa kitabibu na kuhusisha ndugu. Ilibainika kwamba mwili huo ni wa Shairoz Mabula aliyekuwa anatafutwa baada ya kuripotiwa kupotea.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa au taarifa ambazo zimetolewa na wahusika wenyewe, yani wafiwa, lakini pia vile vile taarifa zilizotolewa na jeshi la polisi kuhusiana na hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa na jeshi hilo. Ndivyo hivyo mambo yalivyo, lakini pia ni kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hili ni moja kati ya tukio ambalo kiukweli limegusa hisia za watu wengi sana, limesikitisha watu wengi. Maoni pia yamekuwa ni mengi sana huko mtandaoni kuhusiana na tukio hilo. Wadau mbalimbali wamejitokeza kutoa comment zao au kutoa maoni yao kwa ujumla kwa jinsi ambavyo walivyolipokea tukio hili.
Like you, I wanna see the world. I wanna take it up.
Nataka hapa nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna huyu hapa ameandika kwamba bwana Ukute mhusika aliyefanya tukio hili na yeye pia anaangalia hapa kama sisi. Kuna mwingine anasema bwana, watu ambao mnawapataga. Okay, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana rest in peace Shairoz. Kuna mtu anasema kwamba bwana, wamemtesa sana huyu binti wa watu jamani, huu ni ukatili, tukemee vikali, tunaenda wapi jamii? Yeah, so ukiwa kama mdau na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.